Kutokana na changamoto ya kupata fistula kwa baadhi ya kina mama wakati wa kujifungua, hospitali ya CCBRT iliyopo Msasani jijini Dar es Salaam imetoa mafunzo kwa mabalozi kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini kwa kuwabaini wagonjwa wa fistula na kuwafikisha katika kituo maalum cha kutolea matibabu. Akiongea katika semina hiyo ya mabalozi wa fistula iliyofanyika hospitalini hapo, mganga mkuu wa hospitali hiyo ya CCBRT Dr. Cyprian Ntomoka amesema kutokana na baadhi ya wagonjwa wa fistula hufichwa au kunyanyapaliwa, imekuwa ni vigumu kuwafikia wagonjwa hao, hivyo wameamua kufanya semina hiyo ili kuwafundisha namna ya kuwabaini na kuwafikisha kwenye kituo cha matibabu.
Ugonjwa wa fistula ni ugonjwa ambao unaambatana na unyanyapaa kidogo. Kwa hiyo mtu akishapata lile tatizo, wengi wanafungiwa ndani, wengi wanafichwa, wengine wanaachwa na waume zao na familia zao. Na kwa kweli kama kusingekuwa na huu mtandao wa mabalozi, pengine tusingekuwa tumefika hapa tulipofika, kwa maana ya idadi ya wamama ambao tumekuwa tunawafanyia operation. Wakati tunaanza hii kazi au hii shughuli ya kuwasaidia kina mama mwaka 2002, tulikuwa bado hatujaanza kuwa na hawa mabalozi. Utashangaa kwamba kwa mwaka mzima tuliweza kuhudumia wanawake 40 tu, kwa sababu kuwaibua hawa wamama ambao wana shida na kuhakikisha kwamba wanapata matibabu sio kitu kirahisi. Sasa baada ya hapo, katika kufuatilia kwa nini tulipata namba chache, ndio tukagundua kuna vizuizi vingi. Mojawapo ilikuwa ni upatikanaji kweli, kama nilivyosema kwamba wanawake hawa wanajificha au wanafichwa au wananyanyapaliwa, wanatengwa. Kwa hiyo sio rahisi wao wenyewe kuchukua hiyo initiative au kuamua wenyewe kuanza kutafuta matibabu. Lakini pia tusisahau, sisi BRT tunapatikana Dar es Salaam, na wanawake hawa wanatoka nchi nzima. Gharama ya kumsafirisha mama ambaye alipata uchungu pigamizi au uchumi wake pia uko vinginevyo ulivyo, au ametelekezwa, pengine ameachwa na ametengwa na familia kwa miaka mitatu, minne, mitano, kama ambavyo tumekuwa na experience nakuta tunapata mama ambaye amekuwa na shida kwa miaka 30. Imagine miaka 30 hachangamani na wengine, hauzi karanga, hauzi mihogo, kwa uchumi unakuwa sio mzuri pia. Kwa hiyo kitendo cha kuwa na hii shida kinafanya wamama wasiwe pia na uchumi wa kuwafikisha Dar es Salaam. Kwa hiyo moja ya vikwazo ambavyo vilikuwepo ilikuwa ni upatikanaji pia wa pesa za kuwasaidia kufika hapa. Kwa hiyo tulipoanza kufanya kazi na mabalozi, tumeweza kuboresha upatikanaji wa wakina mama ambao wana shida kwa kiwango ambacho kwa mwaka tunaweza kufanya operation ya wanawake 400, na sio ndogo ukilinganisha na 40 ambayo tuliwafanyia upasuaji mwanzoni kabla ya kupata hawa mabalozi ambao tunafanya nao kazi.
Baadhi ya mabalozi wa fistula ambao wamepatiwa mafunzo hayo wameeleza namna watakavyowabaini wagonjwa wa fistula na pia wakaeleza umuhimu wa kupatiwa mafunzo hayo.
Watu kule Zanzibar sana wanajificha kwa sababu wagonjwa kule wanajua kujihifadhi. Mtu unaweza ukampitia akajihifadhi vizuri, basi hata akajitia maudi humuoni. Lakini upande mwingine ukija huku una sehemu nyingine wanaibua wagonjwa wengi, lakini sisi kule hatuibui sana kutokana na hivyo. Lakini pia tunajua kama ni elimu labda haijawafikia watu, kwa tunakuja huku kubadilishana mawazo na halafu kutoka kule tukawaelimishe jamii ili tupate tuwaibue, kwa sababu fistula inatibika.
Lengo hasa la kikao hiki ni kuweza kubadilishana jinsi gani tunaweza tukawapata wagonjwa kwa urahisi wenye tatizo la mdomo wazi na fistula, na jinsi gani tunaweza tukaiambia jamii kwamba huu ugonjwa au haya matatizo yana tiba. Na bahati nzuri tupende kuwashukuru sana watu wa CCBRT jinsi wanavyotafuta pesa za kuweza kuwatibu hao wagonjwa.
Wagonjwa wa fistula ambao wamekuwa wakibainiwa na mabalozi hao kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini, hospitali ya CCBRT imekuwa ikitoa usafiri, maradhi, chakula na matibabu bure. Hiyo yote ni katika kuiunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mtazamaji, fuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, andika Pwani Media News. Pia bonyeza alama ya subscribe hapo chini, like, share na kukomenti. Kutoka hapa eneo la hospitali hii ya CCBRT, eneo la Msasani jijini Dar es Salaam, mimi ni Michael Erasto.